Huyu hapa Marioo mwenyewe msikilize, anadai kwamba hata akisainiwa lebo ya WCB hakutokuwa na shida yoyote. Amefunguka kabisa na ameweka wazi leo. Tumefahamu wazi kabisa kwamba akisainiwa WCB hatakuwa amepungukiwa chochote kile. Hayo ni maneno ambayo ameeleza Marioo kabisa, yani hata sasa hivi yuko tayari kusainiwa katika lebo hiyo.
Wewe ukisainiwa na Diamond it's okay.
It's okay.
Kwa sasa hivi.
Hata sasa hivi sawa, lakini mimi sihitaji kusainiwa. Ila ikitokea nimesainiwa, sidhani kama nitakuwa nimepata hasara yoyote.
Okay.
Yes. Mimi nilishai kutaka kufanya naye kazi na tumefanikiwa kurekodi ngoma na nini. Inawezekana kwa namna ambavyo tumekuwa tukiongea na nini na nini, imeleta picha hiyo kwake yeye pia.
Kwamba unataka kusign.
Nataka nisainiwe, lakini pia sio kitu kibaya kwa sababu lebo yake ni lebo kubwa Afrika na inafanya vizuri na inatoa vijana ambao wanatoa product kali kama mimi, bidhaa zile kali kama mimi, na wana ndoto pia za kwenda mbali na naamini kwamba ana nguvu kubwa. Kwa hiyo ikikaa hivyo pia nayo inakuwa sio mbaya. Na nishawahi kumwomba misaada mingi sana kwa muziki, kwa sababu naamini yeye ni kioo na ni mtu mkubwa, unaona.
Of course.
Na sasa hivi hapa ninavyomuongelea simuongelei kama msanii, namuongelea kama tajiri, mtu ambaye kafanikiwa sana kwenye muziki. Kwa hiyo tumwache tajiri aendelee na mishe zake, lakini mimi ni brother yangu na najua ananikubali na naamini kwamba huu mwaka hauishi tutatoa ngoma pamoja. Mara nyingi yeye ni mtu ambaye ananiambiaga tu, da mwanangu wewe unakimbiza hivi, da noma sana, yani mimi nafurahi kwa sababu unakimbiza afu hauko kwenye Wasafi, uko mwenyewe, chengine huna noma na mtu, yani perfect yani. Hiko ndio kitu mara nyingi ananiambia, na maybe ananiambia mimi nakubali kwa sababu ndio hivyo tu. Unajua kwa sababu kila mtu yeye mwenyewe anavyoniambia, kila mtu akitoka anataka kugombana na Diamond. Unajua mimi sijagombana na Diamond na mimi namheshimu. Unajua naamini kwamba ametumia nguvu kubwa kwa pale.
Nini maoni yako basi? Upande wa comment hapo ni upande wako, unaweza kudrop comment yoyote kuhusiana na Marioo. Je, unaonaje akisainiwa WCB mziki wake utashuka ama utapanda? Ama ni sahihi kusainiwa katika lebo ya WCB ama abaki yeye kama yeye, then tupate lebo nyingine ambayo hata ikibidi yeye mwenyewe pia awe ndiye mkurugenzi, ajili watu aweze kuwasainisha lebo na vitu kama hivyo. Maoni yako pia hapo chini ya msingi sana. Mimi naona kama kikaa peke yake itakuwa ni sahihi zaidi. Sijajua kwako wewe upande wako unaonaje? Akisainiwa katika lebo ya WCB, je, ita make sense? Na competition je ya muziki itakuwa ni kubwa ama ndo mwisho wa siku tutakuwa tunabebana bebana hivyo hivyo? Maoni yako pia hapo, nasisitiza tena ni ya msingi sana, unaweza kudrop comment kuhusiana na hiki. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kututembelea katika channel yetu ya EMP Digital, tafadhali na kuomba sana subscribe ili uwe unapata taarifa kila tunapokuwa tunaachia video mpya, kila wakati pale tunapokuwa tunaachia tu, yani hapo hapo unapata video mpya. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe na heshima zikufikie sana.